Nimeshajua kipaji changu. Swali pengine ambalo naweza nikajiuliza, nawezaje kufanya kipaji changu kinilipe? Kwa sababu sio kila mtu mwenye kipaji kizuri kimefanikiwa kumlipa kwenye maisha yake. Kuna watu wengi wana sauti nzuri sana na wewe hata pengine unawafahamu. Kuna watu wengi wanaweza kuwa waigizaji wazuri, wanaweza kuwa watangazaji wazuri, wanaweza kuwa wachoraji wazuri, lakini vipaji vyao havijawahi kuwalipa kabisa. Sasa katika somo la kipaji kuna hatua nne unatakiwa kuzitumia ili kipaji chako kiweze kukulipa. Hatua ya kwanza kabisa tunasema unafanya discovery. Discovery of talent ambayo tumekwisha kuizungumzia, kugundua kipaji chako. Na nimeelezea njia nne ambazo unaweza ukazitumia kugundua kipaji chako. Lakini ukishamaliza kugundua kipaji chako, hatua inayofuata tunasema sharpen your talent. Sharpen, noa kipaji chako. Kwenye kipaji haulipwi tu ule muda ambao kipaji chako kinaonekana, unalipwa pia na miaka mingi uliyowekeza kule nyuma kwenye kipaji chako. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anasema anaenda kuperform wimbo mmoja au wimbo mbili au nusu saa, mwimbaji anaenda kuimba, analipwa milioni ya pesa. Au bondia kwa mfano, kuna wakati fulani watu walikuwa wanasema wanalalamika wakati fulani Mayweather analipwa pesa nyingi kwa kupigana, analipwa sio paundi milioni kadhaa, dola milioni kadhaa, wanalalamika. Lakini alipwi tu kwa zile dakika chache anazopigana, analipwa pia kwa muda mrefu ambao alikuwa amewekeza. Nilisoma habari ya mtu mmoja anaitwa Usain Bolt ambaye mpaka sasa anachukuliwa kama ndio mtu mwenye kasi zaidi duniani kutoka kule Jamaica, akimbia mita fupi za mita 100 pamoja na mita 200. Wanasema Usain Bolt katika mashindano ya Olympic manne yaliyopita amekimbia jumla ya sekunde 113. Sekunde 113 tu ndizo ambazo amekimbia, ukijumlisha sekunde zote ambazo amekimbia. Lakini katika hizi sekunde 113 amelipwa dola milioni 119. Dola milioni 119. Kwa maneno mengine, sekunde yake moja ina thamani zaidi ya dola milioni 1. Sekunde moja ina thamani zaidi ya dola milioni 1. Lakini kinachomfanya yeye awe vile sio ule muda mchache anaokimbia, kwa sababu katika mita 100 anaweza kukimbia sekunde 9 au katika mita 200 anaweza kukimbia sekunde 19. Lakini ubora wake hautokani na pale anapokimbia, ubora wake unatokana na kitu ambacho anakifanya nyuma ya pazia. Ndio maana mara nyingi ukimwona mtu anafanya vizuri, hujua amewekeza sana katika kufanya kile kitu ambacho anakipenda, ambacho ni kuwekeza katika kusharpen, kunoa kile kipaji. Anakimbia mara moja baada ya miaka 4 kwenye michezo ya Olympic, lakini miaka mitatu karibu na nusu anakuwa ananoa kipaji chake. Jambo la tatu au hatua ya tatu ambayo unatakiwa uifanye, tunasema expose your talent. Expose, kionyeshe kipaji chako. Hii ni hatua tatu unapoelekea katika ku commercialize, kufanya kipaji chako kilipe. Wafanye watu wakione. Na katika kukiona kuna mambo mengi unaweza ukafanya. Kwenye kukiona unaweza ukafanya mambo ya kuvolunteer, ukafanya kitu bure. Huwaga naambia watu sio kila kitu bure unachokifanya hakina thamani. Kuna vitu utakifanya bure leo lakini kina thamani ya baadaye. Kwa hiyo waonyeshe watu. Wakati mwingine watu hawakupi nafasi kwa sababu hawajaona ulicho nacho. Kwa hiyo jaribu kukionyesha kile kipaji chako kwa watu waone unachoweza kufanya ili kesho na kesho kutwa wakupe nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukafanya volunteering. Lakini sasa hivi tuna mitandao ya kijamii, Kwa hiyo unaweza ukatumia social media. Social media imekuwa ina nguvu sana na imekuwa ni tool moja nzuri sana katika kuonyesha kipaji chako. Badala tu ya kuonyesha unakula, umetembelea hoteli nzuri, onyesha kazi zako, kipaji chako kile watu wakiona, wakitembelea page yako, unaambia watu, mimi nikitembelea page yako ya mtandao wote wa kijamii, nikiangalia posti 5 za mwisho ulizoposti, kama siwezi kuona kitu unachokifanya, maana siwezi kuwa interested na wewe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaonyesha kile kitu ambacho unakifanya ili watu waanze kujua kitu gani unaweza kufanya. Na hatua ya nne na ya mwisho katika kugeuza kipaji chako kuwa pesa, tunasema una commercialize. Una commercialize. Sasa ndipo unakifanya kipaji chako kinakuwa biashara. Hata mimi nimepitia hatua hizo zote nne. Nilianza kuzungumza bure, nilianza kusharpen, nilianza kusoma vitabu, nilianza kujitafuta na vitu kama hivyo. Baadaye nikawa nafanya bure, baadaye nikaanza kuchaji kidogo kidogo, mpaka sasa nachaji pesa nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu nimepitia hizi hatua zote. Kwa hiyo kama unataka kipaji chako kikulipe bila kujali ni kipaji gani, hakikisha umepitia hatua hizi nne ili kipaji chako kije kuwa na faida kwenye maisha yako. Kumbuka kwenye kipaji kuna utajiri mkubwa sana umejificha kama utafuata hatua hizi. See you at the top.